Barabara kabisa. Kwa majina ni Simon Mzwanda, kituo chako pendwa ni TanAfrica TV ambacho kinakurushia matangazo haya moja kwa moja kutoka jijini London nchini Uingereza. Na kubwa tulilowaandalia siku ya leo ni taarifa njema ambayo imeratibiwa na kituo cha kuangalia watoto wanaoishi katika mazingira magumu kinachojulikana kwa jina la VOT, lakini pia wakishirikiana na Jeshi la Polisi Tanzania ambao wameonyesha moyo na nia ya kurudisha kwa wananchi, hasa kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Je, ungependa kufahamu ni nini hicho ambacho jeshi la polisi wanataka kurudisha kwa wananchi? Endelea kututegea sikio na macho yako, na moja kwa moja tunazungumza sasa kwenye line yuko mkurugenzi mkuu wa VOT ama Voice of Orphan Tanzania, naye tutamsikiliza. Karibu.
Hello.
Naam, habari za saizi?
Salama, habari za wewe?
Salama kabisa. Bila shaka nazungumza na Mariam Msaada.
Ndio.
Naam, tafadhali leo tukapata taarifa kuhusiana na kikao ambacho mmeweza kukifanya kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi Tanzania, na kwa hakika ni mara ya kwanza tunaendelea kuona jinsi ambavyo taasisi ya VOT inavyoendelea kufanya kazi vizuri na kuwa karibu na watoto wenye mahitaji maalum, watoto yatima. Labda ungeweza kutueleza kwa kifupi kikao chenu cha leo kilikuwa hasa kinalenga kuzungumza kitu gani? Karibu.
Asante sana. Kikao chetu cha leo ni mwendelezo wa vikao vya nyuma ambavyo tuliweza kuvifanya. Kwa wiki iliyopita tarehe 9 mwezi wa 9 tuliweza kukutana na IGP katika makao makuu madogo ya polisi hapa Dar es Salaam na kujadiliana naye namna gani watoto yatima wanakuwa salama katika nchi ya Tanzania. Na baada ya kuongea naye, tunashukuru alionyesha upendo mkubwa sana kwa watoto, na hasa anaumizwa sana na tabia za watoto kukaa mitaani na hatimaye kujiita panyarodi na kujiingiza kwenye makundi hatarishi. Zaidi ya yote, Voice of Orphans Tanzania tukaweka proposal yetu mezani kwake inayoweza kuwataka Jeshi la Polisi Tanzania kuwa walinzi, walezi na watetezi wa maisha ya watoto yatima Tanzania. Projekti yetu inasema mikononi mwa polisi yatima wapo salama, tukimaanisha kuwa kila yatima mmoja aweze kupata mlezi ambaye ni askari wa jeshi la polisi ili kuweza kuangalia maisha yake na kuangalia anaishi vipi, yuko wapi na anafanya nini.
No.
Asante.
Na kwa maana hiyo polisi, jeshi letu la polisi Tanzania limekubali kuchukua dhamana hii ya kuweza kuangalia watoto hawa angalau kila mmoja apate mtoto mmoja.
Ya Jeshi la Polisi Tanzania wamekubali na kukubali kwao tumeweza kufanya mazungumzo ya mara ya tatu leo walipoweza kufika katika ofisi zetu zilizoko hapa Mbezi Beach, na waliofika ni makamishna wanaoshughulika na mambo ya kijamii. Kwa hiyo Mheshimiwa IGP aliweza kutupa makamishna kwa watafanya kazi na VOT kuhakikisha kuwa hiyo programu inafanyika, tena inafanyika kwa weledi mkubwa na kuhakikisha yale tunayapanga yaweze kutimilizwa. Kwa hiyo mwezi Oktoba tunategemea watoto yatima katika ya
Na endelea, endelea.
watoto yatima wa Tanzania kuanzia ngazi zote za wilaya, OCD wote wa wilaya zote za Tanzania watakula na watoto yatima, wataonyesha upendo kwa watoto yatima, wataweza kujua maisha ya watoto yatima, na RPC wote wa mikoa yote ya Tanzania watafanya kama watakavyofanya ma OCD na katika ngazi ya taifa IGP Na VOT makao makuu watafanya hivyo.
Asante sana.
Siku moja itakayojulikana kwa jina la polisi na yatima.
Na labda niulize swali jingine. Program hii itakuwa ni program endelevu ama ni program ambayo itafanyika tu mara moja na kumalizika?
Programu yetu ni programu endelevu.
Ndio.
Na kuanzia leo tumefungua ukurasa mpya kati ya Jeshi la Polisi Tanzania na taasisi ya Voice of Orphans Tanzania.
Ndio.
Kuhakikisha kuwa maisha ya watoto yatima na wale wanaishi katika mazingira hatarishi yanakuwa salama na katika mikono ya Watanzania.
Na wewe kama mkurugenzi wa VOT, na sisi hapa kama TanAfrica, kwa kweli ninaweza kusema kwamba ni kwa mara ya kwanza tukio kama hili linatokea, hasa kwa jeshi letu la polisi Tanzania kurudisha fadhila kwa wananchi, hasa kwa kuangalia eneo la watoto yatima. Wewe kama mkurugenzi wa VOT, hili umelichukuliaje?
Kwa kweli nimelichukulia kwa namna ya kipekee sana, na mwanzoni ilikuwa ni mshangao, lakini mimi ninaamini sana katika Mungu na ninajua kwa Mungu basi kwa namna moja anataka kulitumia jeshi la polisi kwa namna nyingine zaidi. Na tunaamini kabisa, na watu wengi wanaamini kwa polisi kazi yao ni kufanya vitu tofauti na wanavyovifanya sasa hivi.
Asante sana.
Lakini
Na labda ni nini sasa maoni yako kwa wale wengine ambao tayari wameona jeshi la polisi limejitokeza na kufanya kazi hii nzuri kabisa kwa raia? Nini wito wako kwa wale wengine ambao bado hawajajitokeza na kufanya shughuli kama hizi kwa kurudisha kwa raia?
Wito wangu kwa watu wote, kwa watu wote na Watanzania wote, kuwa hatuwezi kufika katika kiwango kizuri cha maendeleo ya nchi endapo kama tuna gumu au kundi kubwa liko nyuma linalohangaika. Kwa hiyo tunaamini kabisa ili tuweze kuishi kwa amani katika dunia na katika nchi, watu tuende kwa usawa. Tusiwe na watu wengine wanavyo sana, wengine hawanavyo, na wengine ni maskini kabisa. Kwa hiyo Voice of Orphans Tanzania tunajaribu kuwaambia watu katika taasisi mbalimbali tuchukue ili grupu la watu ambalo haliwezi kusema, haliwezi kujitetea, haliwezi kufanya chochote, tulinyanyue, tutembee nao ili tumalize kizazi ambacho kinaumia na hakina msaada wote. Kwa hiyo wito wetu kama Voice of Orphans Tanzania kuona Watanzania kila mmoja kwa uwezo wake na kwa nafasi yake amnyanyue yule mnyonge ambaye hawezi kujinyanyua mwenyewe. Asante.
Naam, nakushukuru sana, na ni kama TanAfrica TV kwa pamoja tunapenda kuwapongeza Voice of Orphans Tanzania, lakini pia bila kusahau jeshi letu la polisi Tanzania kwa kuonyesha njia na kuwa ni mfano wa kuigwa katika maeneo mengine pia. Asante sana na nikutakie wakati mzuri.
Asante sana.
Shukrani. Ni Mariam Msaada pichani huyo, na ndio mkurugenzi mkuu wa taasisi ya VOT Tanzania, ambapo ndio tulikuwa tukizungumza naye. Kutokea hapa sina la ziada. Simon Mzwanda.